Oktoba 8 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania.
Kwa kweli leo ni siku ya mwisho na watu wamefanya biashara, lile lengo kuu ambalo ndio maana ya huu mkutano au hili tukio la SIGHT limetimia. Wauzaji na wanunuaji wamekutana, wengi wamefanya biashara, wamejenga mahusiano, na tunategemea sasa baada ya tukio hili kukamilika na wakishamaliza, manake hao buyers wetu leo watasafiri kwenda kwenye vivutio mbalimbali.
Wanachama wengi wameingia mikataba na makampuni mbalimbali ya kutoka nje, wale waliokuja kwa ajili ya kuja hosted buyers. Kwa hiyo wanachama wengi, kila mwanachama niliyoongea naye amepata biashara. Sisi kama TLTO tunasema SIGHT mwaka 2023 imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Zimekuwa ni siku tatu mtayariwa za onesho la kimataifa la utalii katika ardhi ya Tanzania, SIGHT 2023.
Tunashukuru maonyesho yalikuwa mazuri sana, tumekutana na maagent kutoka nchi tofauti tofauti, na hii inatupa nafasi nzuri sio tu kuitangaza nchi, lakini pia sisi kama tour operator kuweza kufanya nao kazi moja kwa moja kutoka nchi zilizokuwepo.
Hizi siku tatu ni kama miaka 3,000 kwetu sisi. Tumeweza kutoa elimu, tumejitangaza na tumeona kwamba mwitikio unaenda kuwa mkubwa mno. Hivi tunavyoongea hapa tayari hawa wageni wetu wote wanaenda kutembelea hifadhi baada ya hiki kikao.
Katika maonyesho haya pia ambayo yamejikita zaidi kuleta wanunuzi wa shughuli za utalii, tumejikita sisi TFS kuwauzia vile vitu ambavyo tunavyo, ikiwa ni pamoja na fursa za uwekezaji hasa kwenye huduma za malazi na chakula, kwa mfano tented camp, kuna ecolodge, kuna huduma za chakula na vinywaji. Hizo fursa zote ziko ndani ya TFS. Kwa hiyo sisi tumejikita zaidi kwenye kunegotiate na hao watu ni jinsi gani waje wawekeze kwenye hayo maeneo.
Tumeokota fursa na wageni wamekuja wengi kwenye banda letu kama ulivyoona, Kadoshi umetembelea pia nawe umeona. Kwa kweli tumepata wageni na wameahidi kuja kwenye Masai Festival 2024.
Yote kwa yote unaitizamaje SIGHT 2024?
Kama mwaka huu 2023 iko hivi, 2024 sijui itakuwaje, yaani itakuwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo na mategemeo makubwa mazuri zaidi mwakani.
Tanzania ina kila kitu. Maonyesho haya ya SIGHT, kama nilivyosema toka mwanzo, tuna malengo iwe hub ya utalii in Africa. Hub au kitovu, iwe onyesho au kitovu cha maonyesho ya utalii in Africa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.